Babu vipi, mbona umekimbia sasa?
We, alivyokuja hapa kasemaje?
Kaja hapa anakuulizia wewe, sawa? Na tunapozungumza sasa hivi nishamuelekeza nyumbani kwenu, sasa hivi anaelekea kwenu.
Wewe kwa umemuelekeza nyumbani kwetu?
Kumbe vipi sasa?
Oh, ina rafiki yangu.
Meli, mambo vipi?
Poa, mzima.
Safi. Ah, vipi sasa kuhusu jibu langu? Maana naona kimya tu muda wote.
Lakini mimi nikwambia na mtu wangu.
Una mtu wako? Yaani hata miezi miwili bado tayari ushapata rafiki?
Tena mtu wangu mimi rafiki yako karibu sana.
Unamaanisha Chadi?
Ndio huyo huyo. Tena nashukuru kukuona. Nilikuwa naomba unipeleke kwa kama utojali. Kwa maana hapa nilipo na mimba yake.
Yaani mimi nikupeleke wewe kwa kina Chadi? Eh?
Ndio.
Yaani una mimba ya Chadi alafu mimi nikuchukue nikupeleke kwa kina Chadi, si ndio? Mama, hapo umesalenda, sawa? Mimi sikupeleki kwa kina Chadi, sawa? Kama unataka kwenda mwenyewe nenda mwenyewe. Mimi sikupeleki. Wewe vipi wewe? Yaani kakupa mimba alafu nikupeleke mimi? Mfuate yeye mwenyewe.
Hivi Chadi, mimi dada yako nimepambana nikakutoa kijijini uje ujipambanie hapa, lakini unachokifanya ni nini? Kila siku ni matatizo wewe tu. Chadi, unanichosha. Haya, leo kuna binti amekuja anasema umempa ujauzito. Yule binti niingia naye ndani, nikamuuliza kwa umakini vizuri, akaniambia na inaonyesha hiyo mimba ni ya kwako. Ameshaondoka. Sasa sikia nikwambie, likitokea la kutokea, yule binti utajua pa kumpeleka. Akirudi hapa, wewe na binti yule si wataki. Sina hayo maisha baba. Wewe si mtu mzima umekuwa.
Hivi Chadi, siku hiyo ilikuwaje yule demu? Mbona ulimkimbia?
Yaani kaka, usichokijua yani yule dem mimi ana mimba yangu. Alafu pale nyumbani pale mimi naishi kwa dada yangu. Umeona? Dada yangu ambaye kanitoa mimi kijijini kuja huku mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa na yule mwanamke pale maana yake kwa sababu ana mimba yangu lazima atahitaji kuja kukaa pale pale nyumbani. Ndio maana mimi nilikuwa staki hapa pale nyumbani.
Ana mimba yako. Tena.
Yaani tena kivipi?
Sikia. Kuna sister mwingine mwanangu na alisema vile vile kwamba ana mimba yako.
Nani tena mimba yangu jamani, nani tena?
Mary.
Sasa Meli mimi nimelala naye mara hii. Meli ni mara moja tu nimetembea naye. Mimba inatoka wapi?
Kwa hiyo kutembea naye mara moja ndio kutokumpa mimba. Yule demu ana mimba yako.
Chadi, siku hizi sikuoni, uko wapi?
Ah, mimi nipo, sema tu ndio hivyo harakati nini unajua.
Yaani huwezi amini mpaka natembea kijiweni kwenu kule sikuoni. Yaani mpaka yule rafiki yako yule nimemuulizia pia anasema na yeye pia hakuoni. Sijajua shida ni nini.
Nipo.
Kiukweli nipo, lakini sasa ndio hivyo harakati ambao wanashangaa leo umeitwa huku, leo umeitwa kule, hivyo yani kwa mambo mengi.
Mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie, si utakubali?
Kitu gani?
Mimi nina ujauzito wako.
Nini?
Nina mimba yako hapa, yani unavyoniona.
Yaani una mimba yangu.
Ndio, mimi natumaini utafurahi kwa sababu unanipenda.